Tuna utamaduni wa kuwa na siku yetu au wiki yetu, wiki ya wahandisi, ambapo tunatoka nje, tunaieleza jamii, tunajipambanua sehemu yetu katika ujenzi wa taifa. Tarehe 14 siku ya Alhamisi kutakuwa na ufunguzi rasmi. Ufunguzi huo mwaka huu unafanyika na Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ni nusu siku ya ufunguzi, na tunawakaribisha nyie waandishi na Watanzania. Mengi tutayaonyesha pale, lakini pia ni nafasi yetu, na ndio madhumuni pia ya kusanyiko hili, kupewa direction ya maendeleo ya taifa, kupewa maelekezo na ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pia tuna siku ya kufunga, siku ya Ijumaa, kutakuwa na kama robo siku nyingine ambapo tunaita viongozi wetu wa wizara na viongozi wa kitaifa pia watupe direction kwamba sisi maengineer tutafanya jambo gani. Kusanyiko hili litakuwa na watu kama 3,500 wahandisi, lakini pamoja na waandishi wa habari na watu wengine wadau tunaopendana nao tutafika 4,000, 4,500. Ni hazina kubwa, ni watu wengi wenye afya njema. Kwa hiyo tumeamua mwaka huu kuchangia damu. Wahandisi hataki kuishia tu kwenye kujenga vituo vya damu, kwenye kujenga hospitali, tutachangia damu.
Maandalizi yamefika pazuri, tayari ukumbi upo umeshaandaliwa wa kutosha hapa Mlimani City. Viwanja vya nje tayari kuna mabanda yameshajengwa kwa ajili ya maonesho ya teknolojia na ubunifu mbalimbali. Watoa mada tayari wamesha confirm, wameshaandaliwa na washiriki sasa tayari pia wameshatangaziwa wakiwemo na nyie. Msisitizo ni kwamba kila mmoja wetu ahudhurie na ashiriki kwa namna yake ili kufanikisha maandalizi haya. Viongozi kama alivyosema msajili wameshakaribishwa na wamesha confirm wengi. Kiongozi wa kitaifa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mawaziri, wabunge, mkuu wa mkoa na wakuu wa mkoa wengine ambao pia ni wahandisi, mainjinia pamoja na wilaya. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni mkutano mkubwa sana na ni mkutano pekee mkubwa unaofanywa na wahandisi mara moja kwa mwaka.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z-Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global, weka kiasi ambacho ni shilingi 1000, weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.